Kisugu, mnaingia sasa katika mchezo huu ambao kimsingi ukijaribu kuangalia, kwa sababu ninyi ndio wenyeji, kuna namna mazingira ya uwenyeji wa mchezo yanaweza kutengeneza favor, lakini ukijaribu kuangalia kama watu wakipima hivi, wanaona kama nyie hampo kwenye nafasi nzuri ya kushinda mchezo huo.
Tunaheshimu mawazo ya watu, lakini tunaamini kwamba kila mmoja na mtazamo wake katika football.
Okay.
Leo unapokwenda kuzungumzia huo mchezo, ukiufanya tathmini kwenye bara la Afrika, lazima ukubali Simba ni giant zaidi Dar es Salaam Young Africans.
Kiafrika hiyo.
Maana yake nini? Maana yake kwa takwimu sahihi za chama cha mpira wa miguu wa Afrika kwa maana ya CAF, Simba ni wa saba kwa ubora katika bara la Afrika. Yanga anacheza kwenye 15 16 kwa ubora barani Afrika. Maana yake ukienda kufanya analysis au tathmini sahihi kwenye bara la Afrika, Simba anaingia kama giant, Yanga anakuja kama underdog kwenye football. Na ukubwa wetu juzi umedhihirika. Ni kweli tunakiri kwamba tumetolewa kwenye mashindano ya African Football League. Aliyetutoa ni nani? Aliyetutoa ni giant ambaye anaheshimika katika bara la Afrika, namba moja kwa ubora katika bara la Afrika. Ni mtu ambaye anaheshimika duniani, ndio klabu pekee iliyokusanya mataji mengi kuliko Real Madrid, Barcelona wala Monaco ya Ufaransa. Kwa hiyo lazima tukiri, sisi tunaingia kama majanti wa Afrika. Na ndio maana nilisema hapo awali tunawaheshimu kana kwamba tulivyowaheshimu Ihefu, kana kwamba tulivyowaheshimu Dodoma Jiji, lakini hatutamuogopa mtu kwenye ligi ya NBC. Lakini kupitia Ayoma TV niseme tu, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, kwa sababu tutakaposema yawezekana wale tunaowasema walijisahau wakakumbuka. Nimesema kuna kanuni zimevunjwa na bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72. Tunawapongeza sana bodi ya ligi kwa kazi nzuri wanayofanya chini ya CEO Bwana Kasongo. Lakini Bwana Kasongo naye kupitia Mzee Mguto waliamini kamati ya masaa 72 kuipa kanuni kwenda kusimamia. Hawa waliowapa kuwasimamia kanuni wameshindwa kuzisimamia kanuni za mpira.
Kanuni ipi imevunjwa Kisugu?
Faisal Salum Feitoto, Mudathiru Yahya wamevunja kanuni katika mechi ya Dar es Salaam Africans na Azam.
Kwani ripoti yake imetoka si bado?
Tunasubiri nini? Na nini masaa 72 maana yake?
Ngoja sasa Kisugu tu. Ngoja basi kabla tujaendelea, nikupe kidogo kwenye hili la saa 72.
Tunapokwenda kaa chini vizuri hapo.
Unajua saa 72, kamati ya saa 72 inachokifanya inapitia mzunguko mzima, sio mechi moja. Yaani mechi za mzunguko mzima, kama ni mzunguko wa 6 au wa 7 wanapitia zote, alafu zikishaisha zile mechi ndio pale masaa 72 yanapoanza kuhesabika, ndio kwenda kutoa maamuzi. Na ndio maana utasikia mechi namba fulani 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 bin fulani, adhabu zimetoka 1 2 3. Mechi namba fulani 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 ametoka adhabu namba fulani fulani. Kwa hiyo yawezekana tangu inamalizika mechi ya Yanga na Azam za mzunguko huo bado hazijafikia hizo saa 72.
Nini maana saa 72 halisi? Kabla hujatafuta mzunguko, kwanza nenda kwenye heading ya ile kamati.
Ndio saa 72 ni baada ya mzunguko kuisha,
Tulia taratibu basi. Tulia basi. Tulia basi. Ile kamati inaitwa masaa 70. Nini maana halisi ya 72? Maana yake masaa 72 haingii kwenye mwaka. Masaa 72 haingii kwenye miezi.
wala wiki.
Nini maana sasa?
Sasa mimi ndo tunaeleweshana.
Twende taratibu, twende taratibu. Na kwa hiyo hoja yako, mimi nina ushahidi wa kutosha, na wakitaka kwa saa 72 nitawapa. Mwamuzi aliyechezesha mchezo wa Yanga na Ihefu, kamishina aliyechezesha mchezo wa Yanga na Ihefu, wametoa ushahidi kwamba Aucho alimpiga mtu ngumi. Kamati ya saa 72 toka mechi ya Ihefu na Yanga ishakaja ka
Shakana maamuzi yashatoka.
wamemfungia Aucho. Unakubaliana na mimi wametafuta ushahidi mwingine ambao ngoja tulia, tulia hapa.
Sasa
Unakubaliana na mimi wameutafuta ushahidi mwingine kuliko alioshuhudia ndani ya uwanja, unaonekana ushahidi wake hautoshi. Unakubaliana hilo?
ngoja sasa.
Kama mwamuzi anakwenda anatoa ripoti iliyokuwa sahihi, kamishina wa mchezo anakwenda kutoa ripoti iliyokuwa sahihi. Na tukirudisha kumbukumbu nyuma ndogo, kabla ya Azam TV tulikuwa tunahukumu kwa kutumia nini? Maana yake tulikuwa tunahukumu kwa kutumia waamuzi pamoja na kamishna.
Wa mchezo. Waandishi wa habari, kuna muda tusaidieni.
Sasa wewe Kisugu, ngoja.
Ngoja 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 ngoja. Kuna muda waandishi wa habari tusaidieni. Moja ya kutusaidia kuona kwenda kusimamia kanuni za mpira. Kusudio letu tunapokwenda kusimamia kanuni za mpira, tunakwenda kuweka mpira katika sehemu salama. Tusitafute namna ya kuwatetea watu wanaokosea. Clatous Chota Chama kafanya ujinga, alihukumiwa ndani ya masaa 72, siku 3. Kweli sio kweli?
Inawezekana mechi ilikuwa ya mwisho kwenye mzunguko huo.
Kwa hiyo siku zote mechi ya mwisho katika mzunguko ipi? Niambie mwandishi.
Ngoja sasa nikwambie.
Tulieni. Nisaidie, ngoja ngoja ngoja. Ngoja sasa.
Nakusaidia hivi sasa. Ngoja sasa.
Wakamate saa 72.
Si ndio naongea sasa.
Haya, ongea.
Mimi si ndio naongea nakupa darasa. Mechi za mzunguko zinahesabika kwa namna ambavyo wenyewe bodi ya ligi wanavyotoa. Mfano mechi ya mzunguko wa sita tuseme. Mechi ya mzunguko wa sita inahesabika pale ambapo tarehe ya kwanza ya mzunguko wa sita inapoanza. Kwa maana ya kwamba kama kuna mechi baina ya KMC na Tanzania Prison ilikuwa mechi ya kwanza, maana yake ile ndio mechi iliyoanza ya kwanza mpaka zitakapomalizika mechi ya mwisho ya mzunguko huo wa sita. Kama inachezwa kwa mfano imechezwa Tanzania Prison na KMC imechezwa tarehe 27 na mechi ya mwisho ya mzunguko wa sita inachezwa tarehe 31 au tarehe 1 mwezi wa 11, watasubiri mpaka hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 11 iishe, alafu ndio baada ya hapo wanahesabia saa 72, kamati inakaa inatoa maamuzi.
Kuna mpira na kuna siasa. Ayoma unaniletea siasa.
Kisugu huwezi kuelewa.
Tulia basi kwanza. Unaniletea wewe sana kuuliza swali moja tu dogo. Katika mzunguko wa Azam pamoja na Dar es Salaam Africa, mzunguko wa mwisho tarehe mechi hiyo anacheza na nani?
Mechi ipi?
Hiyo ya mwisho. Si unasema katika mzunguko kuna katika 16 ukatoa mfano kwamba naanza moja mpaka mechi ya mwisho nakuwa fulani. Swali langu mimi dogo kwa Koya Ayoma nisaidie. Katika mzunguko tuliokuwa nao ambao Mudathir haya pamoja na Faisal Salum waliofanya makosa, mechi ya mwisho ni ipi?
Mimi sikumbuki.
Sasa kama ukumbuki, ngoja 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 ngoja, tulia.
Ila ndo nakuelewesha. Mimi ninachokuelewesha.
Ngoja wasa, tulia. Tulia basi, twende taratibu. Ukumbuki na wala hutokumbuka. Ukweli uko hivi. Kuna watu wanakwenda kufanya maamuzi kwenye nchi kwa maslahi ya baadhi ya timu. Simba na Yanga zimekuwa moja ya sababu ya kubebwa wadogo kuonewa katika kanuni.
Makenyewe wote.
Tulia basi kwanza. Tulia kwanza. Tulia. Hii ya kutafuta tarehe 16 sijui kutafuta mzunguko wa ligi sio msingi wa kamati saa 72. Swala la football kwenye kanuni kuvunjwa sio swala la kusubiri. Na ndio maana ukisoma katika sheria 17 amewekwa mwamuzi asubiri muda. Utakapofanya kosa anafanyaje?
Anatoa maamuzi.
Anakwenda kuhukumu. Mpira sio sehemu ya siasa.
Kwani wewe Kisugu unavyoona ile taarifa kamati ya bodi ya ligi inatoka sasa, ile kamati ya saa 72 inasema mechi hii fulani fulani adhabu yake imetoka hii, mechi namba fulani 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 mechi yale ile, unafikiri wanatoaje maamuzi yale kwako wewe, kwa unavyofikiri baada ya kuiona?
Kimsingi, kwa mujibu wa kanuni, wanatakiwa kwenda kutoa maamuzi pale ambapo kosa linapokwenda kufanyika. Umeelewa vizuri? Kwa mujibu wa taratibu za kanuni na taratibu za mpira zinapotaka, kosa linapokwenda kufanyika ndiko kosa linatakiwa lifanyaje? Liende kuhukumiwa. Sio kosa lifanyike mwezi huu tusubiri miezi mitatu kwa sababu tunasubiri mzungu. Ngoja kwanza. Maana yake hivi, kwa maelezo yako, tunasubiri tarehe ya mwisho ndio tufanye nini? Maamuzi. Ikatokea itirafu, ligi ikasimamishwa, maana yake mchezaji huyu ataendelea kufanyaje? Atahukumiwa katika kosa kufanya.
Hawezi.
Maana yake inatakiwa mwanadamu akifanya kosa aende kwenye nini?
Kwa hiyo sasa kosa hapo lipo kwenye kanuni au kwenye
Kosa liko waliokabidhiwa kwenda kufanya maamuzi. Nimekutolea mfano, kuna wachezaji nchi washafungiwa kabla mzunguko haijaisha. Wapo na adhabu zipo zimetoka. Na mimi nataka nikuahidi kupitia Ayoma TV, mechi ya Simba na Yanga ikisha, kama itapita mwezi mmoja hukumu haijatolewa, njoo nichape bakola hapa.
Ikiisha hiyo.
Hey, tusichezeshe mpira kwa kubalansi. Sheria inatakiwa isimame katika vilabu vyote vinavyoshiriki ligi. Kanuni ikafanye kazi katika vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi. Why Simba na Yanga?
Sawa.
Kwa nini? Leo Inakuwaje mwamuzi anayechezesha mchezo, kamishina aliyeambiwa wewe nenda katoe ripoti, anakwenda kuandika ripoti, alafu wewe mwenyekiti wa kamati unasema ushahidi haujatosheleza, tunataka Azam TV.
Wewe za ushahidi Kisugu umezitoa wapi bwana we Kisugu?
Nikupe. Nikupe.
Za ushahidi umezitoa wapi?
Nikupe.
Mfukoni au?
Ah, wewe acha mambo yako.
Za ushahidi kabisa.
Ninachosema,
Kwa mtonge maswali.
ninaendelea kusema na wahusika wananisikia na wanajua ninachozungumza kiko sawa sawa. Waachane na mambo ya black kwenye mpira. Chama cha mpira wa miguu chini ya Karia kimepambana, katibu mkuu Kidau. Leo ligi yetu imesimama kwa ligi bora. Mpira wa Tanzania umesimama sasa hivi katika bara la Afrika, tuna heshima kubwa. Na ndio maana katika mashindano makubwa wanaamua kuja kufanya ufunguzi kwenye nchi yetu, si kwa sababu tu moja ya kuona football ya Afrika imesimama vizuri kupitia chama cha mpira wa miguu, Mheshimiwa Rais Karia. Bodi ya ligi inafanya kazi nzuri, Peter Kasongo. Hao wanakuja kuangushwa na kamati ambazo walizopewa mamlaka na madaraka. Na nimwambie kakaangu Kasongo, hizi kamati hapa zamana chini ya mzee Mguto waziangalie. Je, ni watu sahihi walioteua kwenye kamati, kwenye hizi kamati kwenda kusimamia mpira wetu? Leo tulete kumbukumbu, miaka 10 nyuma iliyopita ligi yetu ilikuwa haionyeshwi, adhabu zilikuwa hazitolewi kwenye nchi. Kwa nini unalazimisha lazima nataka kuona video ya Azam TV?
Mimi nikushukuru sana mwanangu. Ujumbe umefika. Kisugu.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tunapokwenda kutengeneza sheria zisende kubagua.